Mwenye koti vile ameongea dakika yake vizuri.
Asante sana kwa majina ni Spana Boy wa Sakaja, na 2027 tunachukua ugavana tena. Wacha niingie kwa mada. Mimi wacha niwaambie, wajinga hapa Kenya niliwaambia ni wangapi? Watatu peke yake. Mnawajua. Kuna ule wa polisi, kuna huyu mwingine ako hapa na kuna ule mwingine. Sitaki kutaja wanikujie na Subaru. Mnaelewa, mnaelewa. Sasa acha niwaambie, hii Kenya mimi kutoka nizaliwe, stima inapotea aje Kenya mzima? Hao bwana, hii ilikuwa ukora wa hali ya juu. Alafu ukitaka kujua hii ni ukora, uliza Murkomen. Aliamka tu kesho yake anaenda kuvuta watu airport. Yaani bure ama jamaa kwa nafikiria sisi ni mang'ombe bwana. Yaani wewe unaenda kuvuta mtu airport, yaani alizima stima. Mtu ako kwa kazi yake airport, anazima aje stima? Na ilikuwa mpango calculated move ya William Ruto. Zima hiyo stima, sisi tuokote hii pesa yetu ya token. Na alituibia token mingi sana. Kama mimi 200 ilienda hiyo usiku peke yake. Unaona? Alafu the first people to be fired. Nani alikuwa wa kwanza kuvutwa hii Kenya? Sa alikuwa kwanza Murkomen akanyage nyumbani. Wa pili Chirchir aende nyumbani. Watatu kuna Kikuyu ingine, kijana ingine ina controlling KPLC hapa Ngara. Hiyo kijana inaitwa Tinyore iende nyumbani. Ama jamaa watatu ndio wameleta hii shida. Mimi sina uwezo saa hii. Unajua sisi Wakenya sisi wote tunakuanga mang'ombe. Kwa nini? Unadanganywanga uende upige kura, si ndio? Si nyi wote mang'ombe, si mlikuwa mnasemanga ati tunaenda kupitisha jamaa atufanyie kazi. Sasa aliwazimia stima, mlifanya nini? Wacha niwaulize, kuna kitu mlifanya? Saa hii mahali imefikia hii Kenya, hakuna haja wewe uamke kwenda kupiga kura. Wewe unaenda kutajadirisha tu mtu. Saa hii Ruto si ni bwenyenye. Mumeshaiona saa hii anawaambia ati hii, unaona ile nyumba iko hapo ya mjengo, ati wewe uende ufanye mjengo. Mbona hajapeleka mtoto wake ainue mawe ya nine? Anasema kazi ni kazi. Mbona mtoto wake asiende? Wewe ndio mimi mkinianga niko na mwili ya kuinua mawe ya nine napelekea food. Mimi.
Ongea kwa mada, wacha.
Bwana, wewe ndio utanipima vile naongea. That's why mimi ninawaambia mahali hii Kenya iko saa hii, kama sisi lazima tusimamishe hawa watu. Huyu Chirchir, huyu Chirchir. Kwanza ukitaka kujua ama jamaa Ruto aliweka Wakalenjin peke yake kutoka kwa ofisi paka pale kwa KPLC ni Wakalenjin. Nyinyi mlikuwa mnataka Ruto atoe wapi pesa ya kukula? Si lazima angewazimia stima abebe hii pesa bwana. Sasa mimi kitu nilikuwa naomba Ruto, pesa yangu 200 niliendesha bodaboda, umechukua yote, nataka unirudishie hiyo pesa, sababu mimi siwezi amka saa 12 na hiyo siku manze ndio nilikuwa tu naweka token, ilikuwa imeisha, nikaweka so mbili ikaenda hiyo usiku. Saa hii ukitaka kujua stima inaenda kila 20 minutes, stima inaenda kila 20 minutes, stima inaenda. My friend, kama leo peke yake nimeweka mara tatu, amekula 300 yangu leo peke yake. Alafu sisi tuanze ati kuambia ati William Ruto anafanya kazi na saa yako Western bwana. Unajua anafanya nini Western? Nimemuona amesimama juu ya gari Western. Ako juu ya gari. Anaambia wale watu wa Western. Unajua ile uonga anapiganga watu wa Mount Kenya. Sasa mnajua nini? Si mnajua nimeongea na huyu governor. Huyu governor nimetenga bilioni 50 ya kusaidia hawa mama mboga. Ama namna gani governor? Si uko na pesa ya kusaidia ama jamaa? Yaani na anapiga watu uongo mahewa. Alafu ukuja hapo uniambia ati William Ruto anafanya kazi. Ya mwisho, ya mwisho, ni ya mwisho kabisa. Nataka kuambia namna hii. Sisi kama county government, ni tangazo tu kama county government. Tuko na manifesto ya kutosha kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata kazi. Na kama sasa saa hii tuko na chakula tunaleta. Wewe kama hutaki chakula, kula kwa mama yako. Hakuna haja ukuje. Sawa sawa. Na Sakaja anafanya kazi 24 hours. Sakaja anafanya kazi 24 hours. Sakaja ria. Sakaja tibi.
Hata kama amunijibu, yeye ndio governor na tunamaliza 10 na tunaenda urais. Na kama hutaki kufa, hatukuwapembelezi my friend. Na kama hutaki wewe kufa wewe, nakwambia rais wa jamhuri ya tano 2032 ni Sakaja, na kama hutaki kula kwa mama yako.